Wanahabari pamoja na wananchi wote wa mkoa wa Katavi. Nianze kwanza kwa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa mkakati wake na agenda yake ya matumizi ya nishati safi kwa wananchi wote wa nchi yetu ya Tanzania kwa ujumla wake. Na kama mnavyofahamu kwamba tayari maelekezo ya kisera yanaelekeza kwamba itakapofika mwaka 2034 asilimia 80 ya wananchi wa Tanzania wawe wanatumia nishati safi ya kupikia. Na kwa mkoa wetu wa Katavi swala hili kwa maana ya mkakati wa kitaifa, maelekezo ya Mheshimiwa Rais tumeyapokea na tayari tumeshaanza, kwa maana ya kwamba katika forum mbalimbali tumeshaweza kugawa mitungi takriban 450 kwa wananchi. Na mitungi hiyo tumeigawa, kwa mfano kuna mitungi ambayo imegawiwa kupitia mbio za Mwenge, kuna mitungi ambayo imegawiwa kupitia mkutano wa jukwaa la uwezeshaji wanawake kiuchumi, na kuna mitungi ya gesi ambayo imegawiwa kupitia wiki yetu ya Mwanakatavi ambayo inafanyika kila mwaka. Kwa hiyo jumla tumeweza kugawa takriban mitungi 450 ikiwa ni hatua za awali za kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais na maelekezo ya kisera yanayoonyesha kwamba mwaka 2034 tuwe tumefikia asilimia 80 ya wananchi wa mkoa wa Katavi wanaotumia nishati safi. Lakini pamoja na hayo kama ilivyoelezwa hapa, kuna mkakati huu wa kugawa mitungi kwa maana ya kununua kwa bei ya ruzuku kama ilivyotolewa hapo kwamba mitungi zaidi ya 9,765 itauzwa kwa bei ya ruzuku katika mkoa wetu wa Katavi katika kipindi cha miezi takriban 8 mpaka 9. Na tayari zoezi hilo tunalianza rasmi leo tarehe 19 ya mwezi Disemba mwaka 2024. Na kwa maana hiyo, jambo la kwanza ni watake wananchi wa mkoa wa Katavi kwenye halmashauri zote na wilaya zote ambako majiko haya yanayouzwa kwa bei ya ruzuku yatafika, basi ni watake wananchi wa mkoa wa Katavi kuchangamkia hiyo fursa kununua kwa bei ya shilingi 19,500 badala ya bei ya kawaida ya shilingi 39,000. Ninawaomba wanunue mitungi hiyo ya gesi au majiko hayo ya gesi na wayatumie. Lengo la mkakati huu ni kupunguza matumizi ya kuni na mkaa kwa maana ya utunzaji wa misitu. Na sisi kama champion wa hewa ya ukaa ambayo inatokana na utunzaji mzuri wa misitu, basi ni watake wananchi kuhakikisha kwamba tunaendelea kutunza misitu yetu, tunaachana na utumiaji wa mkaa na kuni, tunaachana na kukata miti hovyo, ili tuweze kuendelea kuwa na misitu na tuendelee kuwa na hali ya hewa nzuri pamoja na uuzaji wa hewa ya ukaa.
Kwa majina naitwa Dr. Joseph Sambali, ni mtaalamu wa masuala ya jinsia na nishati kutoka kwa Wakala wa Nishati Vijijini. Tumekuja katika mkoa wa Katavi katika kuzindua rasmi utekelezaji wa mradi wa ugawaji au uuzaji wa majiko ya gesi ya kilo 6 kwa bei ya ruzuku. Majiko haya yanahusisha pamoja na kile kibanio chake na kibanio pamoja na ile kikalio cha yayo majiko. Kwa hiyo majiko haya yatauzwa kwa bei ya ruzuku kiasi cha shilingi 19,500, ambapo bei yake halisi ni shilingi 39,000. Kwa hiyo mwananchi atachangia nusu ya gharama, na gharama ya majiko hayo yatagharamiwa na serikali ambayo imetoa nusu ya bei, ambayo ndiyo maana tunasema kwamba ni majiko yanayouzwa kwa bei ya ruzuku. Tutagawa kwa mkoa wa Katavi jumla ya majiko 9,765 yatagawiwa au yatauzwa katika wilaya zote tatu za mkoa wa Katavi. Kila wilaya kiasi cha majiko 3,255 yataweza kugawiwa. Ni mradi ambao unatarajia kukamilisha kwa mwaka mzima. Kwa hiyo mpaka Septemba mwakani ndipo ambapo tunategemea kwamba zoezi hili litaweza kukamilika.
Mradi huu unalenga maeneo yapi ambayo ndio watu wanaweza kunufaika na mradi huu?
Yeah, wanufaika wa mradi huu wa ugawaji wa majiko ya gesi kwa bei ya ruzuku, walengwa wakubwa ni wananchi wanaoishi vijijini pamoja na wale wanaoishi pembezoni mwa miji au kwa lugha ya Kiingereza nasema peri-urban. Kwa hiyo hao ndio walengwa wakubwa wa mradi huu. Tunatoa hamasa kwa kila mwananchi aweze kuchangamkia hii fursa ya kuweza kupata majiko haya kwa bei ya ruzuku.
Kwa majina naitwa Ivo Modest, ni afisa masoko mkoa wa Katavi, kampuni ya Taifa Gas. Sisi kama kampuni tunapenda kwanza kumshukuru Mheshimiwa Rais.
Tunapenda kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa ajili ya mpango wake huu wa kuhakikisha, kwa ajili ya maono yake haya ya kuhakikisha kwamba wananchi wa nchi ya Tanzania wana ifikapo mwaka 2034 watakuwa 80% wanatumia nishati safi, wahame kutoka matumizi ya kuni na mkaa na kuhamia katika nishati safi.
Kwa jina naitwa Bositi Abasi, mkazi wa Mpanda mjini Kilimahewa.
Ndio.
Jamani, tunashukuruni kwa kutusaidia, maana tulikuwa tunapiga hesabu kupiga kwenda kununua mtungi na gesi 45,000 hadi shilingi 50,000, lakini tunashukuru leo tumepata kwa 19,500 tu. Mungu awabariki sana, tunashukuru sana na sana na sana.
Kwa majina anaitwa Justin Paulo Ntumba. Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kauli mbiu yake ni kwamba anahakikisha mpaka kufikia mwaka 2030 wananchi karibia wote watahakikisha wanakwenda kupikia majiko ya gesi ili kutokana na kutokupikia kuni, lakini pia na kutokupikia mkaa.
Kwa jina naitwa Ferguson Andrew Maida, ni mkazi wa halmashauri ya wilaya ya Nsimbo, kata ya Nsimbo, kijiji cha Nsimbo. Tumefurahia sana kitendo hiki cha mama kuja kutugawia majiko haya ya gesi kwa bei ya ruzuku, kwa sababu haya magesi yanatusaidia sisi ambao wenye hali ya chini kuweza kupata gesi pamoja na mitungi ya kuweza kubadilishia gesi, kwa sababu unakuta asilimia kubwa ya wananchi uwezo wao mkubwa sana unakuja kulenga kwenye 20,000, 25 mpaka 30. Kufikia ile 45 ambayo yanauzwa haya majiko inakuwa ngumu. Kwa hiyo hiki kitendo watu wengi tumefurahia kwa sababu kinatupunguzia unafuu wa maisha na uharibifu wa mazingira kwa kutumia mkaa. Pamoja na hilo, utaratibu ambao unatumika kugawa hii gesi hapa unakuwa ni mzuri. Watu wanajipanga mstari, wana hakikiwa kwanza namba, wakisha hakikiwa namba zao kama zipo sawa, ndo wanakwenda kwa mwandishi ambaye ni karani, wanajiorodhesha, na hapo hapo karani anampa mtu wa kuingia kwenye mfumo kwa ajili ya kuingiza haya majina. Kwa hiyo kitu tumefurahia kwa ujumla, watu wote ambao tupo halmashauri ya wilaya ya Nsimbo katika kata ya Nsimbo, kijiji cha Nsimbo.